Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Uchebe tukiwa uwanja wa KMC. Mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Uchebe amechoka baada ya mnyama Simba kurejea kileleni. Uchebe, Simba ameona?
We ya kawaida sana. Mimi naweza nikasema si nihitaji yani. Ni chips mayai tu hizi. Mimi nawaambia sio naigiza ukweli, lazima tuzungumze ukweli. Simba ni ya kawaida, imecheza na mtu wa kawaida na ndio maana ushindi wake ni wa kawaida. Kwani mimi Prison mimi nilimpasua ngapi? Disemba 22 nilimpasua ngapi?
Ulikuwa ngapi?
4. Kafa. Afi yeye amekuja anampiga ngapi? 3. Asipige kelele, atulie kwanza. Mtoli nyama ziko chini, aanze na mtoli kwanza. Sisi tunasema hivi, wana Yanga tuna jambo letu. Tutahakikisha ubingwa unarejea nyumbani. Tutautetea kwa namna yeyote ile. Kama wao wanavyoishi kwa kusema ubaya ubwela, sisi tutatembea kwamba ubingwa wetu lazima urudi tena Jangwani. Sisi si ndo mabingwa watetezi? Sisi si ndo mabingwa watetezi? Tunaachaje kikombe kiende kwa mtu mwingine? Nilishakataa mapema sana kama Uchebe Yanga. Hata wafanye nini, wafanye wafanyavyo, fatiki wanayoweza, hawatachukua huu ubingwa. Na nataka niseme Simba hawezi kuchukua huu ubingwa hata kidogo. Mimi nakuhakikishia.
Bwana, jezi za Chasambi mtaendelea kuvaa tena?
Mimi binafsi ningekuwa nimechapisha jezi ya Chasambi ningeivaa, kwa sababu ni kitu mimi sikumkebei, sikumsema vibaya. Toka amejiweka kule. Kwani Simba kujiweka ni moja? Kujiweka Simba ni moja? Kevin Kijili yuko wapi? Hussein Kazi yuko wapi? Wakina nani wamechomesha mara ngapi? Shamalon. Kwa Simba kujiweka ni jambo la kawaida. Wao wanaona hatuwezi kuwashangaa. Kwa Chasambi mimi nilikuwa nategemea. Chasambi nilisema kabisa kwenye interview zangu zote na Mnyasa Media, wewe ulikuwa shahidi. Nilisema ole wao tusipomkuta nani? Chasambi uwanjani. Na nilitegemea Chasambi siku ya leo nikimwona lazima angestruggle kufunga goli. Na nilitegemea Chasambi ataweka ujumbe. Angeweka ujumbe kwa wale mashabiki wao. Tena tafadhali yule nani? Hao mashabiki waliokimbia hapa sasa hivi wamejua naenda kuwapasua. Chasambi alivyojiweka kule Manyara, walisimama na midomo yao. Sio watu wa mpira, nakumbuka na nielewe vizuri. Sio watu wa mpira hao. Alivyojiweka Chasambi, walisimama na kumsema vibaya vibaya vibaya. Oi, either toke, inawezekana sio fanyaje, mambo mengi sana. Mimi nilisimama kwenye fact ya mpira. Kujiweka kwa Chasambi ni jambo la kawaida. Wachezaji kibao tumeona wanajiweka magoli. Chasambi kila alichokuwa amekifanya ni jambo la kawaida. Lengo lake lilikuwa sio kupiga kwenye goli. Lengo lake lilikuwa sio kufunga. Lengo lake afanye comeback, back pass. Bahati mbaya akaenda kuzaa nini? Goli. Lakini wakasahau Chasambi huyo huyo wanayemsema vibaya ametoka kutengeneza assist huko. Na Ateba akapata goli. Hawakuimba hilo. Leo hii muangalie Chasambi. Wana Simba wanashindwa hata kumuimba Chasambi. Leo wana Simba wanashindwa kumuimba nani? Chasambi, kwa sababu wana roho ya kutu na kwamba tukiimba leo kumsema Chasambi kwa uzuri aliofanya kwa kufunga goli hapa, goli la pili, sio? Sasa amefunga goli la pili. Leo tukimuimba tutaonekanaje kwake? Tutaonekanaje? Wanashindwa hata kuzungumza. Na uhakika kama mmepata nafasi ya kuwahoji mashabiki wa Simba, wameshindwa kumzungumzia vizuri Chasambi. Wameshindwa kumzungumzia vizuri Chasambi. Hawa hapa mojawapo ya makolo. Hawa leo hii nina uhakika na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na mimi sizungumzi kinafiki, ninapenda kuzungumza ukweli. Wana Simba leo wameshindwa kumshangilia Chasambi na kumsifia kwenye lile goli lake kutokana na ubaya waliofanya alivyojifunga kule Manyara. Walimsema vibaya, leo wameshindwa kumsifia. Kama mmewahoji, wameshindwa kumsifia, wameshindwa. Sura zao zimejaa nini? Zimejaa ile nini, woga kwamba tayari sisi tulishamchafua, leo tunajisafishaje kwake? Chasambi alipata faraja kupitia peji za Yanga. Alikuwa akipitia peji za Yanga, Chasambi anapata faraja
Kwa hiyo nyinyi mnampenda Chasambi?
kabisa. Role model wake yuko wapi? Role model wake yuko wapi?
Kwa hiyo mko tayari kumchukua?
Tuko tayari. Na mimi nilisema kabisa, mimi ndo mtu ambaye nahamasisha mashabiki wa Yanga kuchangia pesa kwa man of the match. Kama mnalijua, mimi ndo nakwaga namba 1. Na nilisema Ladack Chasambi, endapo kama sisi Mchezo wetu JKT dhidi ya Yanga, tukipata matokeo niko tayari kuhamasisha wana Yanga kutafuta pesa na kumpa nani? Ladack Chasambi.
Hebu tumsikie shabiki wa Simba. Eh bwana, ni kweli nyinyi mlimonea haya Ladack Chasambi kuto kumunga mkono kwa kile ambacho kilitokea kule mkoani Manyara?
Labda mimi naitwa Robbie Craft. Yeah, kuhusu swala la Chasambi au ambao wanamzungumzia vibaya au sio wanasema mashabiki wa Simba si mashabiki wa wapi? Hapana, hao ni mashabiki ambao hawajui nini maana ya mpira. Mpira una mistake, au sio? Kwa hiyo ukishindwa kutambua mistake katika mpira wa miguu, basi wewe huwezi kuwa shabiki wa mpira wa miguu.
Kwa hiyo kuhusu Chasambi wala hakuna kosa ambalo ninyi mliona alipojifunga kule mkoani Manyara.
Yaani Chasambi sisi ni mchezaji wetu, ni mchezaji mkubwa, tunampenda, tunamkubali. Na Chasambi hakufanya kosa la kupelekea sisi kuanza kuongea vitu vya ovyo. Ukiona mtu ambaye anaongea vitu visivyokuwa vizuri kwa Chasambi, ni siku hizi kuna mashabiki wa nyuma mwiko, au sio? Kuna baadhi yao wanapenda kuvaa jezi za Simba na kuichafua Simba. Umeelewa vizuri? Tuelewane vizuri.
Nataka nimkumbushe, ninapenda sana mimi kwenda kwa fact, tusionekane kwamba mimi nadanganya.
Yaani kuna mashabiki,
Nataka nikukumbushe vizuri tu, kuna Mnandi JR, siku ambapo Mnandi na Chasambi amejifunga goli kule Manyara, alikuwa namba 1 kumchafua Chasambi. Alikuwepo kakaangu GB 64, alikuwa mstari wa mbele kumchafua nani? Chasambi, na watu wengine wote.
mimi binafsi watu wengine wanalipwa tu, hao wengine wanalipwa.
Nataka tuzungumze. Je, GB 64 nani asiyemjua kwamba ni shabiki wa Simba? Mnandi JR nani asiyemjua kwamba ni shabiki wa Simba? Wote hawa walisimama na wengine sijawataja, walisimama kumchafua nani? Chasambi. Mimi ndio peke yangu naweza nikasema, na pamoja na msemaji wangu ALLY Kamwe alisema lazima kibegi kitafanyaje? Kitatembea. Na mimi nilikuwa mstari wa mbele na nilipiga sauti na nilisema ole wenu nisipomkuta Ladack Chasambi asipocheza uwanjani. Na yule ni Mtanzania, tunajua juhudi zake, uchezaji wake. Swala la kujifunga ni makosa kibinadamu, ni makosa kila mchezaji. Kwani mara ngapi sisi tunaona? Na nikawapa nikarejea, sisi tumecheza na Ken Gold, tumefungwa goli moja. Ile goli tumlaumu Didi Diarra?
Lile goli ni kali kuliko magoli matano, magoli 6 ya Yanga.
No, ngoja twende taratibu. Ile goli tumlaumu Didi Diarra kwa sababu alisogea mbele? Hapana, ni makosa ya mpira ya kibinadamu. Yeye ni mchezaji, anapoingia uwanjani hategemei kufanya makosa, ila anapokosea, yanapotokea ni swala la kawaida.
Lakini tuliona mashabiki wengi wa Yanga pamoja na viongozi wenu wa juu hasa katika sehemu ya habari mkimponda sana au tunasema mkibeza sana kile ambacho kimetokea. Mmevaa mpaka jezi mkibeza kile ambacho kimetokea kati ya Simba dhidi ya Fountain Gate.
Labda ni kwenye kung'anua mambo tumetofautiana, ila mimi binafsi ninasema kabisa wana Yanga ndio tuliosimama kumpa faraja Ladack Chasambi, kwa sababu uzuri wake alisema lolumodo wangu yuko wapi? Lolumodo wangu yuko Yanga.